Fema Club na Fema Radio Show.
Ni siku nyingine tena, msikilizaji wa Fema Radio Show, tunakutana hapa tukizungumza masuala ya vijana kwa takriban dakika 30. Utakuwa nami mtangazaji wako Rebecca Gyumi. Kila wiki nakwambia Fema Radio Show ni kazi nzuri kabisa kutoka kwetu Femina, tukishirikiana na Best Dialogue, ANSAF pamoja na ACT. Kwa takriban wiki 3 sasa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala ya kilimo, tukiangalia umuhimu wa vijana kuwa kwenye vikundi vya kilimo. Na leo basi ndani ya Fema Radio Show nafikiri nitakuwa nazungumza swala ambalo ni muhimu sana, ni jinsi gani basi unaweza ukaanzisha kikundi cha vijana cha kilimo. Na nitakuwa na mambo mengi sana pamoja na reporters wangu ambao wako kwenye sehemu tofauti tofauti, tayari kabisa kwa ajili ya kuhoji watu ambao nao kwenye Fema Radio Show. Nitakuwa na Jipange, kijana ambaye ana story, lakini pia Jembe, mtaalamu ambaye atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Kwa kuanza basi, tukutane na ripota wangu wa kwanza Kelvin Salema akitokea Moshi Kilimanjaro. Yeye amefanya kazi nzuri kabisa ya kuzunguka kwenye sehemu tofauti tofauti za Moshi kuuliza wananchi maoni yao, wanafikiri ni kwa nini vijana hawana mwamko wa kuanzisha vikundi. Kelvin Salema, karibu utufungulie Fema Radio Show.
Fema Club na Fema Radio Show.
Asante da Rebecca kutoka studio. Niko katika mitaa ya Moshi nikikusanya maoni mbalimbali juu ya mambo gani muhimu ya kuzingatia kabla kuanzisha kikundi cha vijana. Nimekutana na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Sara Pinto.
Unaweza ukatuambia ni jinsi gani au mambo gani ya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha vijana?
Nadhani mambo muhimu ambayo yanaweza kuzingatiwa, kwanza ni vijana kujikubali na kujua ni nini wanachohitaji hasa katika vikundi ambavyo wanaweza kuvianzisha. Maana kuna vikundi mbalimbali tofauti na ni kikundi gani kinaweza kikasimamishwa kwa wakati huo.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Unaitwa nani?
Naitwa Luis Shayo.
Ni mambo gani muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha vijana?
Kwanza ni kuwa na mkakati kikundi, kutengeneza rasilimali watu, na tatu pia kutafuta experience kwa watu waliokwisha kufanya jambo kama hilo labda, na pia kutengeneza malengo ya hicho mnachokianzisha kwenye kikundi chenu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Unaitwa nani?
Modest Minde. Jambo la kwanza ni kuwa na wazo, jambo la pili ni kuwa na watu wa kuweza kuwashirikisha, na jambo la tatu ni kuweza kuwa na eneo ambalo mnaweza kukutana kwa ajili ya vikao hivyo katika kushirikishana jambo lote zima. Na la pili ni kuwa na lengo kuu, kuwa na malengo mahususi, kuwa na viashiria na kuweza kuwa na namna kuweza kufanya tathmini ya yale yote ambayo mnashirikishana.
Naam, haya yalikuwa ni maoni ya baadhi ya vijana juu ya mambo gani muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanzisha vikundi vya vijana. Nikiripoti kutoka mjini Moshi, mimi ni Kelvin Salema wa Fema Radio Show. Kwako Rebecca Studio.
Mdundo.
Yes, huyu alikuwa ni Kevin Salema akifanya kazi nzuri kabisa ya kuwahoji wananchi tofauti tofauti maoni yao. Wewe pia msikilizaji unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, lakini swali letu la leo la kwenye maoni ya wananchi, kwa nini vijana hawana mwamko wa kuanzisha vikundi? Na ni rahisi sana, andika neno radio, acha nafasi, tuandikie maoni yako kisha yatume kwenda kwenye namba 0753 003 001. Na muda huu hapa basi bado niko na Kelvin, lakini ya time hapa anamleta Jipange ndani ya Fema Radio Show, kijana ambaye ana story ya mfano kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo hapa. Kelvin, karibu tena ukituletea Jipange wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jipange. Jipange. Jipange.
Asante da Rebecca kutoka studio. Hapa tupo Moshi. Mbele yangu ni mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha Kibo Mawenzi Vijana Group ambaye atajitambulisha na kutueleza yeye ni nani kwenye kikundi.
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Martin Jeremia, ni mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha Kibo Mawenzi Vikoba Group na kwa sasa ni mtunza nidhamu kwenye kikundi.
Unaweza ukatupa historia fupi kuhusu kilimo katika kikundi chenu?
Asante mtangazaji. Kilimo kwenye kikundi chetu ni moja ya miradi ya kikundi. Kwa hiyo tulikaa kama wanakikundi Tukaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikatuingizia kipato na kutengeneza ajira kwa vijana. Kwa hiyo tukabuni miradi mbalimbali, na katika mradi mmojawapo ambao tuliona tuanze nao ni mradi wa kilimo. Kwa sasa tunafanya mradi wa kilimo ambao uko Kahe, Moshi vijijini, ni kilomita takribani 25 kutoka Moshi mjini.
Funguka shambani, peta maishani.
Nini kilikusukuma kuanzisha kikundi cha wakulima?
Mimi kama kijana na mfanyakazi nilikuwa natafuta shughuli nyingine za kujishughulisha, lakini nikaona ni vyema nikawashirikisha na vijana wenzangu ili kujiunda pamoja, kukusanya nguvu za pamoja, rasilimali na vitu vinginevyo ili kutafuta miradi mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo mwanzo kabisa tulikutana vijana wa 8, tukakaa, tukafikiri ni vyema tukashawishi vijana wenzetu tukajiunga kwenye kikundi cha vikoba ambayo ni rahisi kukusanya fedha na nguvu kazi yetu, tukaweza kubuni miradi mbalimbali. Baada ya hapo tukashawishi vijana wengine tukaweza kujiunga, tumefikia vijana 35, wanawake 13 na wanaume 22.
Funguka shambani, peta maishani.
Vipi mwamko wa vijana wengine ulipowaambia unahitaji kuanzisha kikundi?
Mimi binafsi mwamko wangu kwenye kilimo, kwa sababu nimekulia mazingira ya ufanyaji kazi, ulikuwa sio mkubwa. Lakini baada ya kushawishika kutembelea vikundi mbalimbali wakati nafanya kazi, nikaona ni wazo ambalo ni sahihi kabisa kujiunga kwenye kikundi na kuanzisha kikundi cha kilimo. Kwa hiyo mwanzo hata mwamko wa vijana wengine ulikuwa bado ni mgumu, lakini kwa sasa hivi wameshaona matokeo na mwamko ni mkubwa kwa sasa hivi.
Funguka shambani, peta maishani.
Ulikutana na changamoto gani wakati wa kuanzisha kikundi, hasa ukizingatia uliokuwa ukiwalenga ni vijana wenye mitazamo ambayo inafanana na wewe au huenda tofauti na wewe?
Vijana wengi kama tunavyojitambua sio wapenzi wa kilimo. Wengi tunapenda kuajiriwa na kufanya shughuli zingine ambazo tunahisi zitatupatia kipato cha haraka haraka. Kwa hiyo kuwashawishi vijana kuingia kwenye kilimo ilikuwa ni kikwazo kimojawapo kikubwa, kuonyesha ni matunda gani ambayo wanaweza kupata kwenye kilimo tofauti au sawa na yale ambayo wanaweza kuyapata kutoka kwenye ajira.
Funguka shambani, peta maishani.
Nini maoni yako haswa?
Na washawishi au na washauri vijana kujiunga kwenye vikundi, kwa sababu ni sehemu ambapo wanaweza wakakusanya rasilimali zao kwa urahisi, wanaweza wakabuni miradi kwa kuchangia mawazo, na pia ni sehemu ambayo wanaweza pia wakawa wanafanya shughuli zingine za ziada bila kwenda labda kupumzika sehemu ambazo zinaweza zikawaletea athari za kimaisha kama kwenye ulevi, kwenye uvutaji bangi na madawa ya kulevya.
Naam, huyo alikuwa ni mmoja wa waanzilishi kutoka Kibomawenzi Vijana Group akitueleza ni jinsi gani ameweza kuanzisha kikundi cha Kibomawenzi pamoja na kuwa ni mshawishi mkubwa wa kuanzishwa kwa vikundi vingine. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Kelvin Salema wa Fema Radio Show.
Jipange. Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana ripota wangu Kelvin kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji Jipange wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, muda huu hapa twende tukamsikilize rafiki yetu Bwana Ishi. Anasema kila wiki Bwana Ishi anatufundisha lakini pia anatuburudisha kupitia segment yake. Tumsikilize Bwana Ishi alafu tutarudi tena hapa ndani ya studio.
Fema Radio Show. Radio Show.
Ruka juu.
Hey! Yaani kama masuala ya uongozi ndo hivi, mimi nitaachia ngazi sababu ni yani imepitiliza. Kila kukicha ni malalamiko tu. Wana kikundi wanalalamika kuhusu mgao wa mbolea. Kila siku mbolea zikija wanalalamika kuhusu mgao wa mbolea. Hili tatizo linatoka wapi? Idadi ya wanakikundi inajulikana. Idadi ya mifuko ya mbolea inayokuja inajulikana. Sasa tatizo liko wapi? Tunakosea wapi? Ngoja nianze kuperuzi humu kwenye haya mafaili ili nijue mbichi na mbivu, na nijue je yaliyomo yamo, ili nijue nianzie wapi na nimalizie wapi. Haya. Faili hili la kwanza sawa, hawa na wafa, sawa wapo, sahihi hapa sawa, hii hapa sawa, sawa, sawa. Haya majina mengine yanatoka wapi haya? 1, 2, 3, 4, 5, yanatoka wapi? Ha? Na hawa vijana na wafahamu, si hawa vijana wa pale kijiweni? Na niliwaambia toka mwanzo mjiunga kwenye kikundi, hawataki. Sasa inakuwaje na wao wanapata mbolea? Inakuwaje kuwaje wanapata mbolea? Halafu katibu sahihi yake iko hapa, ina maana amesaini ili wao wapate mbolea. Wanapata mbolea kwa misingi gani?
Ngoja nimwendee hewani huyu katibu anieleze kinagaubaga kuliko ni hawa vijana wa kijiweni wanapata mbolea za kikundi. Alafu juzi nimewaona pale wanauza hizo mbolea pale mitaani kwa watu wengine. Tena mimi nilijiuliza hizi mbolea wanauza wanapata wapi? Kumbe katibu anahusika. Pumbavu. Hey, katibu, unaongea na mwenyekiti wa kikundi. Sasa katibu, hiyo tabia yako ya kuzungukana zungukana, leo umezunguka huku umezunguka, umeitoa wapi? Unasema uelewi swala la mbolea, wana kikundi kila siku wanalalamika, kumbe wewe unajua siri. Haya majina hewa ya kwenye majina hewa haya ya kwenye kikundi wewe umeyatoa wapi? Na sahi yako nimeiona hapa. Unasema ulikuwa una shida ya hela ukawauzia hao ili upate hela. Aya, hivi wewe akili yako inakutosha kweli? Sasa nakwambia hivi. Naomba nisikilize, nakwambia hivi. Nakupa onyo la mwisho na karipio kali la mwisho, na iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena upuzi wako unaofanya, nitakuumbua mbele ya wanachama, mbele ya wanakikundi, alafu tunakupiga chini live. Acha upuzi wako. Aya. Wewe wapi wewe? Nakuuliza wewe wapi? Sitaki malumbano na wewe, toka hapa.
Yes, baada ya kumsikiliza Bwana Ishi na tumaini utakuwa umeelimika lakini pia umeburudika msikilizaji. Time hapa tukutane na ripota wangu wa pili anaitwa Eva Eliamini. Yeye anatokea Bangata, Arusha, na yeye basi anamleta Jembe Jembeni wa Fema Radio Show. Na kama ufahamu basi Jembe Jembeni ni yule mtaalamu ambaye anakuwa na nondo nyingi sana kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Na leo basi tunazungumza ni jinsi gani unaweza ukaanzisha kikundi cha vijana. Tukutane na Eva akituletea Jembe Jembeni wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante sana Rebeka kutoka studio. Hapa nipo na mtaalamu kutoka asasi ya TAHA. Tunazungumzia jinsi ya kuunda vikundi vya wakulima. Karibu, jitambulishe.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Likati Thomas, ni afisa wa mawasiliano kutoka TAHA, shirika ambalo linahusika na ukuzaji na uendelezaji wa sekta ya mazao ya horticulture Tanzania. Na katika shughuli zake tofauti tofauti inafanya pamoja na kazi mbalimbali inafanya kazi ya kutoa utaalamu kwa wakulima katika uzalishaji wa mazao ya mboga mboga.
Jembe Jembeni.
Mambo gani ya kuzingatia wakati wa kuanzisha vikundi vya wakulima?
Asante. Ningeanza kwa kusema kwamba yapo mambo kadhaa ya kuzingatia wakati wa uanzishaji wa vikundi vya wakulima. Lakini kubwa na muhimu zaidi kwa sisi TAHA huwa tunaangalia swala la kwanza ambalo ni rasilimali ardhi ambayo inatakiwa iambatane na upatikanaji wa maji katika eneo husika la wakulima walipo. Vitu hivyo vikisha kuwepo sasa, ndipo hapo tunawahamasisha wakulima wa eneo husika ambao wanataka kujishughulisha na kilimo cha mboga mboga ama mazao ya horticulture watengeneze vikundi.
Jembe Jembeni.
Ni lazima wawe na uongozi, wajitengenezee wao wenyewe uongozi. Wakishakuwa na uongozi, pia tunawahamasisha watengeneze katiba yao wenyewe, katiba ambayo itakuwa ni kama mwongozo wa shughuli zao za kilimo cha mazao ya horticulture.
Jembe Jembeni.
Kwa nini basi inakuwa vigumu kwa wakulima vijana kujiunga na vikundi?
Naweza nikasema sababu moja ya kwanza, wengi sana hawana uelewa ama elimu ya uanzishaji wa vikundi. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni kwamba hawana malengo yanayofanana, hawana mawazo yanayofanana. Wanataka kufanya kilimo biashara cha mazao ya mboga mboga kwa maana ya horticulture na vitu kama hivyo, lakini mawazo yao yako tofauti. Kwa sababu hiyo huwezi mkakaa sehemu moja watu wenye mawazo tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana vijana kuanzisha vikundi hivi.
Jembe Jembeni.
Nini kifanyike ili vijana wahamasike na kujiunga kwenye vikundi?
Vijana lazima wapewe elimu. Vijana wakishapokea elimu ya uanzishaji wa vikundi na faida za kuwa na kikundi, basi itakuwa ni rahisi sana kwao kukutana na kuanzisha kikundi. Lakini pili, vijana wenyewe lazima wajitambue kwamba wana nia inayofanana ama wana madhumuni gani, lengo lao. Wakijikuta kwamba ni watu wenye lengo moja na dhumuni moja, itakuwa ni rahisi sana wao kukutana na kuanzisha vikundi.
Asante sana mtaalamu kutoka asasi ya TAHA. Bila shaka wasikilizaji watakuwa wamekuelewa vizuri sana, watakuwa wamejifunza mengi kutoka kwako. Nikiripoti kutoka Bangata, Arusha, mimi ni Eva Eliamani wa Fema Radio Show.
Kwako dada Rebeka.
Jembe Jembeni, Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana Eva kwa kumwoji jembe jembeni wetu wa leo ndani ya Fema Radio Show. Msikilizaji wa Fema Radio Show, time hii hapa tunaenda kupata burudani, na kama kawaida nakwambia Fema Radio Show ni burudani pamoja na elimu. Tumsikilize Naila akishirikiana na Davido kutoka Nigeria, wanakuambia Ele.
Triple MG.
Ele Emma Naira.
It's Davido.
Celeb pop up on the beat, oh. If your body na elele, my body na wire. If my body na elele, I be the one you require. Oh yeah, ele for me, dance it for me. Let them know say that you happy for this. Ele for me, dance it for me.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Let them know say your body ele ele. Ole ole oh ele ele. If your body na wire, I go be your supplier. Ole ole oh ele ele. If your body na wire, then I go be your supplier. Hello, Mr. Wire, what is your heart desire? I'm ready to flex. What is your name?
Fema Radio Show.
B.I.B.M. my naira. There is no need to holla. I no come for your naira. Just L for me, L for me. Then I will be your supplier. If your body go, L, then my body go, L. It go be like ready go, L. Oh baby, what I go, L. If your body go, L, then my body go, L. It go be like ready go, oh baby, go, go, go. If your body na elele, elele, my body na wire. If my body na elele, I be the one you require. Oh yeah, ele for me, dance it for me. Let them know say that you happy for this. Ele for me, dance it for me.
Fema Radio Show.
Let them know say your body ele ele. Ole ole oh ele ele. If your body na wire, I go be your supplier. Ele ole ole oh ele ele. If your body na wire, then I go be your supplier.
Unasikiliza Fema Radio Show.
If your body na elele, eh, oh they got me well, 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 eh, bring it back up over, yeah, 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 and it's getting bigger every year, yeah, yeah. Oh yeah, shake down, baby girl, I don't wanna take chance with your loving, break dance. I'll take it to the break dance. Girl, you give me oxygen, you don't need no apology. We can live in harmony. I see study your knowledge, baby girl, it's me and you.
Fema Radio Show.
Oh, we go stick like glue, then go take them one by one. We go take them two by two.
If your body na elele, elele, my body na wire.
If my body na elele, then I be the one you require.
Oh yeah, ele for me, dance it for me. Let them know say that you happy for this. Ele for me, dance it for me. Let them know say your body ele ele.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ole ole oh ele ele. If your body na wire, I go be your supplier.
Even if you not wire, I say now you got me fire.
If your body go, then my body go, it go be like ready go. Oh baby, what I go. If your body go, then my body go. It go be like ready go. Oh baby, go go, go. If your body na elele, my body na wire.
If my body na elele, then I be the one you require.
Oh yeah, ele for me, dance it for me.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Let them know say that you happy for this. Ele for me, dance it for me. Let them know say your body ele ele. Ole ole oh ele ele. If your body na wire, I go be your supplier.
Even if you not wire, I say now you got me tire.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, ni muda wa kusema na Fema, sehemu ambayo unapata nafasi ya kusikia SMS yako ikisomwa uliotumia kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Lakini kupitia kipengele hiki pia unapata nafasi ya kumjua mshindi wa swali letu la wiki. Na kwa kwanza basi naomba nisome SMS chache kutokana na muda wetu. Huyu wa kwanza anasema faida ya kilimo cha kikundi ni soko kupatikana kwa urahisi. Mimi Pius Lukiko kutoka Musoma.
Message nyingine inasema mkulima akilima peke yake huwaga anapata mazao kidogo, ila ukiwa kwenye wingi, akimaanisha kikundi, mazao yanaongezeka. Ni Bashiru pande za Masasi, Mtwara. Mwingine anasema faida za mkulima kulima katika kikundi ni pamoja na upatikanaji wa taarifa za masoko kwa urahisi, pia hata mikopo hupatikana kwa urahisi. Mimi ni Anderson Kwezi wa Kibaha. Asante sana Anderson, tumepata message yako. Huyu mwingine anasema Fema Radio Show, naitwa Chauriku kutoka Kigoma. Mwasema Buhanda, kilimo ni bora zaidi. Nasema sawa kabisa. Ungesema kwanza mtu akilima kwenye kikundi ni rahisi kupata soko, hujifunza mbinu mbalimbali za kilimo, na sisi tunakubaliana na wewe kabisa. Na message ya mwisho hapa anasema naitwa Juma Maslin kutoka Songea Madaba, mchango wangu vikundi ni kampani kwa vijana, alafu watu wanavutiwa na ni rahisi kujiunga. Na wapa shavu Fema Radio Show, na sisi tunasema asante sana. Na kwa mshindi wetu wa wiki hii basi si mwingine bali ni Stefan James Katia kutoka Mahembe, Kigoma. Stefan James, hongera sana. Na Stefan alijibu swali letu kwa kusema kuna umuhimu wa vijana kushiriki katika vikundi vya kilimo, kwani moja, inakuza umoja, pili, inawapa mikopo na tatu, inaongeza kipato. Na tukasema basi Stefan James ndio mshindi wetu kwa wiki hii. Na wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi wa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu swali letu la wiki. Na swali letu la wiki hii basi linasema, kwa nini vijana hawana mwamko wa kujiunga na vikundi? Kwa nini vijana hawana mwamko wa kujiunga na vikundi? Na kujibu, andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma kwenda kwenye namba 0753 003 001.
Unasikiliza Fema Radio Show, mishemishe za shamba.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, baada ya kumsikiliza Jipange lakini pia Jembe Jembeni wetu wa leo, time hii hapa ni kwenda kumsikiliza Mishe Mishe za Shamba, sehemu ambayo unapata nafasi ya kusikiliza visa au mikasa ambayo inawakuta wakulima kwenye shughuli zao za kilimo nchini Tanzania. Twende tukamsikie ni kijana gani ambaye anashare na sisi story yake leo ndani ya Mishe Mishe za Shamba.
Mimi naitwa Jenny Isaac, ni mkulima wa mboga mboga. Kuna mkasa ambao ulishawahi kunipata kwenye kilimo changu, mkasa ambao ulinisababishia hasara nyingi, kwa kweli ulinihuzunisha. Kuna kipindi niliotesha mboga zangu aina ya mnafu, niliotesha eneo kubwa sana. Nilinunua mbegu, nikaja nikazitengeneza, zikawa tayari, nikazihamishia shambani, nikawa nimeziotesha. Na ilinigharimu kwa sababu nilikuwa namwagilia, ni kipindi ambacho maji yalikuwa yanapatikana kwa shida. Mara nyingine nilikuwa namwagilia usiku, naacha muda wa kulala naenda kumwagilia. Nilijitahidi sana kuutunza ule mnafu. Kwa kweli ulistawi, niliweka mbolea kila kitu, ulistawi sana. Ikafika kipindi cha kuuza, wakaja wateja, shamba lilikuwa linapendeza. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanawake wengi sana kuja kununua. Kwa sababu mimi sikuwa na muda wa kwenda kupeleka kuuza, kwa sababu majukumu yangu yalikuwa pia mengi. Basi wakaja wanawake wawili, wakaja kupatania ule mnafu. Shamba lilikuwa kubwa. Kipindi hicho kwa sababu ilikuwa ni mkato wa kwanza, walisema kwamba watanipa 100,000. Basi nikakubaliana nao kwamba wanipe 100,000, lakini mchumo wa pili wataongeza bei. Wale wakina mama walikuja wakakata mnafu eneo dogo tu, wakasema watakuwa wanakata ndani ya wiki moja watamaliza kuukata. Lakini walikata siku ya kwanza, walikata hawajaniletea hela. Wakaniambia kwamba hela wangeleta kesho yake. Kesho yake wakaja wakakata tena, lakini sijaona. Siku nyingine iliyofuata nikawasubiri waje wakate, sijawaona. Nikawasubiri tena sijawaona. Nikachukua hatua ya kuwafuatilia. Nilipowafuatilia wakaniambia tutakuja kuukata. Na ule mnafu mwingine ambao umebaki shambani unaendelea kukomaa, unaweka mbegu. Na zao likishaweka mbegu, hata ununuzi unakuwa ni wa shida. Wateja hawapendi mnafu uliokomaa sana. Basi wale wanawake hawakuja tena kwangu. Nikachukua uamuzi wa kuwasubiria wakitoka sokoni. Waliponiona wakaniambia haina shida, tutakuja kukata mnafu. Na wateja walikuwa wanakuja sana kwangu, walikuwa wanamiminika kwamba tuuzie, tuuzie, hata eneo lilobaki tuuzie. Nikamwambia jamani, uaminifu ni kitu cha muhimu. Siwezi kuuza kwa sababu kuna wanawake ambao walishaununua ule mnafu. Wakaja tena wakina mama wengine wakaniambia jamani, tunaomba utuuzie hata tuta moja. Kwa kweli niliwakatalia. Lakini matokeo yake wale wakina mama hawakuja tena kwangu. Nikawa napigiwa simu kwamba wameonekana sehemu fulani wanakata mnafu mwingine. Basi nilipowafuatilia wakaniambia sisi hatuchukui tena ule mnafu na hela yako tutakupa. Kwa kweli hata hela yenyewe sikuiona, Ila walipokuwa wanapita, Wasamaria wema walikuwa wanawasimamisha na kuambia kwamba itabidi mkamlipe yule mama hela zake.
Mishemishe za shamba, unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, nikushukuru sana msikilizaji wa Fema Radio Show kwa kujiunga nami kwa takriban dakika 30. Tumekuwa tukizungumza masuala tofauti tofauti kuhusiana na vijana na kilimo, lakini tukijikita kwenye namna gani basi vijana wanaweza kuanzisha kikundi chao cha kilimo. Tumekuwa na mambo mengi sana, tumemsikiliza Jipange, lakini pia tulikuwa na sauti za wananchi kutoka mitaa tofauti tofauti ya Moshi wakishirikiana na sisi maoni yao. Bila kusahau tumesikia mambo mengi sana kutoka kwa mtaalamu wetu wa leo Jembe Jembeni pamoja na Mishe Mishe za Shamba. Naweza nikasema mimi binafsi nimeridhika na nimependa sana kipindi cha leo. Wewe pia unaweza kutuma maoni yako kaniambia unakionaje kipindi cha leo au vipi? Niwashukuru sana Femina ambao wanaendesha gurudumu hili la Fema Radio Show kwa kushirikiana na Best Dialogue Ansaf pamoja na ACT. Ndani ya studio ulikuwa nami Rebecca Gyumi. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.